Mkataba wake unatarajia kuweza kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Mkataba wake unatarajia kuweza kumalizika mwishoni mwa msimu huu, na Yanga hawajafanya mazungumzo yoyote na mchezaji husika. Ni taarifa ambayo imeweza kuweza kutolewa kutoka ndani ya kikosi cha Yanga ambayo kwa sasa huenda ikawa wanajeuri. Ndio maana pia vitu vingi ambavyo tunaviona sasa hivi vinaendelea kwenye dirisha dogo la usajili ambalo wanafanya usajili sasa hivi, baadhi ya wachezaji ambao wameshakwisha kuweza kuwasajili, na ndio kipindi ambacho kinakuwa huenda kigumu kwa baadhi ya wachezaji, yani ikifika kwenye kipindi cha dirisha la usajili, hasa kwa mchezaji ambao unakuta labda mkataba wake una karibia kuweza kumalizika au amesaliwa na muda mchache kabla mkataba kuweza kumalizika, basi unakuta wakati mwingine hafanyi mazungumzo na mabosi, mchezaji anaondoka bure au anakosa timu ya kuweza kuichezea. Kwa hiyo ndo kipindi ambacho ni kizuri, lakini pia kipindi kibaya. Kizuri kwa wale ambao wanakuwa wanasajiliwa, maana ni kwamba wanapewa nafasi, lakini kwa wale ambao mikataba yao inamalizika, maana ni kwamba wanakuwa wanaondolewa katika nafasi, na kwenye nafasi hizo baadhi ya wachezaji wanatajwa kwamba huenda pia wakaondoka mara baada ya msimu kuweza kumalizika, au kwenye kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili ambao na limefunguliwa, na baadhi ya wachezaji tumeshaona wanaendelea kuweza kusajiliwa, wengine wakiendelea kuweza kutajwa kuweza kuziba nafasi za wachezaji hao. Sasa nitakufahamisha ni kina nani wanatajwa kuweza kuziba nafasi na ni kina nani ambao wanatajwa kuweza kuondoka katika nafasi ambazo zimeachwa wazi. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi mbalimbali tutaendelea kuweza kuzichapisha hapa, zitakuwa zikikufikia. Kama bado hujafanya hivyo, ni kukumbushe na ni kurahisishie ili uweze kupata hizi taarifa. Kushana na rafiki yako itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu wote sisi tunataka kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea. Nimezungumzia kuhusiana na kipindi cha usajili kikifika, na Yanga imekuwa bora kwa sasa, naweza kusema hivyo. Tunakubaliana kwenye hilo kulingana na kile ambacho tunakiona, takwimu hazidanganyi. Kwa hiyo matokeo yanaashiria au matokeo ndio ambayo yanatoa taswira ya kwamba kikosi kipo kwenye hali gani kwa hivi sasa. Kwa hiyo ni wazi kabisa wapo vizuri na wanafanya vizuri kwa sasa hivi, na pia hii ni kutokana na muunganiko ambao tayari wameshakwisha kuweza kutengeneza ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Lakini wakati wakitengeneza muunganiko, yapo baadhi ya mambo ambayo kwa sasa hivi yanaendelea, na taarifa ni kufahamishe kuhusiana na Yanga na nyota Saido Ntibazonkiza ambaye ametajwa anaondoka sasa ndani ya kikosi hicho baada ya kupata ofa nje, ikiwemo nchi za nje na klabu ya Afrika, klabu za Afrika ambazo zinatajwa au zimeonyesha kuweza kumsajili, na pia kuna vilabu vingine kutokea Uarabuni vimetajwa kwamba vinahitaji huduma ya Saido Ntibazonkiza ambaye anamaliza mkataba wake na Yanga msimu huu utakapokuwa unamalizika, naye atakuwa anakamilisha kandarasi yake, na alikuwa tegemeo katika kikosi hicho, hasa lilipokuja katika swala la mipira inayokufa au mipira iliyokufa. Saido Ntibazonkiza ni mzuri sana kuhusiana na kwenye mipira hiyo, na taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa mtu wa karibu sana na Saido Ntibazonkiza ameeleza kwamba mkataba wa Saido, anasema hivi: mkataba wa Saido na Yanga unatarajiwa kuweza kumalizika mwishoni mwa msimu huu, na mpaka sasa ofa ni nyingi nje ya Tanzania zikiwemo ndani ya Afrika pamoja na Uarabuni. Ofa ni nyingi nje ya Tanzania zikiwemo ndani ya Afrika na Uarabuni pia. Kama Yanga wakiendelea kukaa kimya, basi tunaweza kumuona mchezaji akiondoka hata katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili, au akasubiri hadi mkataba wake utakapomalizika. Kwa hiyo kuna hayo mawili, lakini Ntibazonkiza mwenyewe anasema kwa sasa si wakati sahihi wa kuweza kuzungumzia kuhusiana na mambo hayo, ila mtu wake wa karibu pia yeye ameweka wazi kwamba kuna hicho ambacho kinaendelea. Sasa kwa mchezaji wakati mwingine ni ngumu kuweka wazi kwamba ndiyo nimeondoka au naondoka. Pengine anahofia bado atakuwa na mkataba, afu masuala mengine tena Kuzungumzwa kwamba umekuaje kufanya mazungumzo labda na klabu fulani wakati bado una mkataba na sisi. Kwa mchezaji ni mara chache sana kuweza kusema kwamba taarifa fulani kuhusiana na kinachoendelea kweli kipo kwa asilimia zote 100. Tetesi kwenye usajili kama kawaida zinaruhusiwa. Kwa hiyo Ntibazonkiza anatajwa kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho cha kocha Nasreddine Nabi, na wakati huo Nabi akiwa anaweka wazi kwamba hana wasiwasi na kikosi chake. Kwa hiyo kuondoka kwa Ntibazonkiza maana ni kwamba huenda kuna mchezaji mwingine atakuja kuweza kureplace au kuweza kuchukua nafasi yake ambayo itaachwa wazi kama kutakuwa kuna uhitaji kwa kuweza kufanya hivyo. Basi Yanga wamesema kwamba wamejipanga na wapo tayari kuweza kufanya hivyo, na Nabi mwenyewe anasema kwamba sina wasiwasi na kikosi changu ingawa hakijafikia ule ubora ninaoutaka mpaka sasa. Ni kama tuna ubora wa asilimia 60 tu, ila wapinzani wetu kuna makosa makubwa wakiyafanya tutakuwa tukiwaadhibu kulingana na makosa ambayo wanayafanya au makosa ambayo yanatokea. Kwa hiyo mambo yako vizuri ndani ya Yanga kwa hivi sasa. Mkataba wa Ntibazonkiza umesalia miezi kadhaa kuweza kumalizika, na Ntibazonkiza kati anakuja bwana, alikuja kwa mbwembwe sana, Yanga walimpamba sana lakini mwisho wa siku imekuja mambo yamekuwa tofauti. Tunasema kwamba nyakati zinaenda zikibadilika. Saido Ntibazonkiza yule ambaye alikuwa akipambwa kwenye magazeti mbalimbali, kwenye mitandao mbalimbali, alivyokuwa akizungumzwa kabla ya kuweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga, ndo Ntibazonkiza huyu huyu ambaye kwa sasa hivi anazungumzwa pia kwamba huenda yuko mbioni kuweza kuachana na klabu ya soka ya Yanga na amekosa nafasi ya kuweza kuanza katika kikosi hicho kwenye michezo mbalimbali, na pengine inawezekana kocha ambaye yupo kwa sasa hivi hajaona mchango wake au hajavutiwa labda na baadhi ya vitu fulani. Inatokea kila kocha anayekuja anakuja pia na watu ambaye ni watu ambao ni chaguo lake. Kwa hiyo nyakati zinaenda mbio, nyakati za Saido Ntibazonkiza chini ya kocha mwingine ambaye alikuwa ndani ya kikosi cha Yanga ni tofauti sasa hivi na kocha Nasreddine Nabi yeye ambavyo anamchukulia. Wewe unaonaje kuhusiana na Ntibazonkiza? Je, kuondoka kwake kutaacha pengo ndani ya kikosi cha Yanga au kikosi kinajitosheleza kwa maana wachezaji ambao wapo kwa hivi sasa ndani ya Yanga ukitazama wanakidhi mahitaji kiushindani na pia ukiangalia na mashindano ambayo Yanga watakuwa wanapata nafasi ya kuweza kushiriki, tunasema kikosi kipana Yanga wanacho kwa sasa hivi. Unazungumzaje kuhusiana na hili? Maoni yako ni muhimu sana ukiandika, na mimi nitakuwa na kazi moja tu kuweza kuyapitia na kuweza kufanyia kazi kila ambacho utakuwa umetuandikia. Huja subscribe bado kama bado jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi zitakufikia kila siku na kila wakati. Kuna kingine basi baadaye tena.